Hizi ni taarifa za sasa ukisomewa naye Wajumbe Kamachu.
Kamati inayoshughulikia kesi ya ardhi yenye utata wa Burat wametoa wito kwa viongozi kaunti Isiolo kufanya kikao nao ili wapate kuelezwa historia ya mgogoro kati ya wanajeshi na wananchi. Mary Batia ni mwanachama wa kamati hiyo.
Gavana wetu na hata huyo CS hawana habari ya Burat, hawana historia ya Burat, na hata women rep wetu najua hana historia ya Burat. Watafute kamati ya Burat, watafute residents wa Burat, tukae chini tuwaelezee vizuri Burat ni wapi, ni nini tunasosania na jeshi, waweze kuelewa.
Aidha, ametaka wanajeshi kuheshimu uamuzi uliotolewa na mahakama kuu wakisubiri uamuzi kamili kuhusiana na je, ni nani anayemiliki ardhi inayozaniwa katika wadi ya Burat.
Jeshi wakae chini, wa maintain status quo, waongoje uamuzi ya koti, watulie, waache kurukaruka wanaruka juu. Hakuna wananchi wameenda pale wakashika mkono katika kufanya kazi yao. Na wakuta huko wakifanya hizo training zao, hawajaambiwa waache training, wanafanya tu training yao, wanapiga bomu. Hata tukiwa tunasikia hiyo bomu yao ikipiga hiyo mlima, hakuna mahali wamekatazwa, hakuna kitu wamekatazwa kufanya, ni zile tu wameambiwa msikwaruzane. Kotini itakuja kuamua kesi.
Ehe.
Wakishindwa wapili, tukishindwa wapili, kama tuwapili ama tuachilie, tuamue kuachilia.
Yes. Yes. Yes.
Waache kurukaruka, waache kusumbua community, waache kutumia kifua, waache kujifanya wako above the law, waache watulie mpaka kesi iamuliwe.
Ehe. Yes. Mhm.
Na kwenye mahojiano na Nagaa Radio, mwanakamati huyo ameshikilia kwamba hawako tayari kuiondoa kesi iliyoko mahakamani huku akitaka mazungumzo na kesi kuambatana kwa pamoja.
Sisi hatutakataa negotiation, bado tusiambiwe tutoe kesi kotini. That is the only bullet ambayo tumebaki nayo. Tukishoot hiyo moja ni hivyo sisi kuisha. Sasa mpaka tukae kotini kwanza, tunakaa hapo kotini tukisikiza pande hii, tusikize pande hii. Kama hii kesi, kama jeshi na county government na wao na watu wengine wameconvince community kwamba sababu wako naye ni enough sisi kutoa kesi kotini, community watasema kwa sababu ndio walitutuma. Watatuambia sasa nyinyi chukueni kalamu, sign hapa, tueni kesi. Ni rahisi. Na ndio maana tunasema kama kamati tukae chini tuongee na wao, watuhusishe.
There. Yes.
Kwa nini wasituhusishe na hiyo toka ambayo wanataka sisi tuondoe kesi kotini?
Yes.
Watuambie kwa nini wanataka sisi tuondoe kesi kotini.
Hii ni taarifa ya habari ya Radio Nagaa.
Shirika la Msalaba Mwekundu kaunti Isiolo limewataka wakazi kuwa waangalifu wanaopitia mahala ambapo kuna maji mengi ili kuzuia maafa. Gregory Macharia ni mratibu wa shirika hilo gatuzi hili.
Kwa jamii, labda kutoa tahadhari, ukiona maji yoyote ambayo yana flow ama kuna flooded water, usijaribu kuingia pale ndani. Kwanza yale maji yanaweza kubeba. Pili, hata kama yamesimama, haujui kama kuna shimo pale ndani ambalo wewe ukiingia pale unaweza ingia na ukaweza kupoteza maisha kutokana na hayo. So maji yoyote ambayo yanasonga ama ya mafuriko tusiweze kuingia ndani. Lazima tujipange kama jamii, tuangalie ni maeneo gani safer grounds tunaweza kukimbia wakati kuna mafuriko, especially kwa zile area ambazo ziko na mazoea ya kufurika.
Aidha, amewahimiza wakazi kuzima stima pindi tu nyumba zao zinapokumbwa na mafuriko.
Ukiona kwako kumefurika, cha kwanza zima stima. Zima stima kwa sababu kuna pia athari za electrocution ambayo unaweza poteza maisha naye. Ukishtukia kwako kumefurika ama mafuriko yamekuja, zima stima and then immediately enda to elevated land, kumeinuka ama ile tunaita safer ground, sababu haujui hayo maji yataweza kupanda kiwango kigani. Immediately unaona maji yanakuja, enda to elevated land. Ukiona poles ambazo zimeanguka, report na uavoid hizo areas. Hizi poles hauwezi jua ni waya gani zimeanguka na ziko na stima ama hazina, so report na uavoid such areas.
Na ili kuzuia magonjwa yanayotokana na unywaji wa maji chafu, mratibu huyo amewataka wakazi kuyatibu maji kabla ya kuyatumia wakati huu wa mvua.
Maji, kuna madhara yanakuja na haya maji ya mvua. Lot of machoo yamezombwa na maji, so tusijaribu kunywa yale maji bila kuyatreat ama kuyaboil, kwa sababu kuna madhara mengine yanakuja. So to avoid kutumia ama kunywa yale maji bila kuya treat, isije yakaleta madhara zaidi kwa county government kama vile nilisema, na pia kwa serikali kuu, ni kuweza kuangalia drainage system zetu.
Ziko vipi, ni vipi tunaweza clear tu, ni vipi tunaweza saidia jamii na kuwaelekeza kwa higher ground, kuwe na identified higher ground.
Wakati huo huo, ameyataka mashirika tofauti kushikamana ili kuwasaidia wakazi ambao wameathirika na mafuriko kaunti Isiolo.
So tunaomba kwa mashirika mengine yaweze pia kujumuika ili tuweze kuona ni vipi wale ambao wameweza kuwa displaced wanaweza kusaidika na yani kuweza kuishi a dignified life hata wakati huu ambapo kuna madhara ya mafuriko.
Hii ni Radio Nagaa 102.7, sauti ya Staha.